Kazi ni nini? Kazi ni kile ambacho kilimsukuma Mungu akuumbe uje kufanya duniani. Kazi sio shughuli inayoingiza hela nyingi, no. Kazi ni kile tu ambacho Mungu wakati anakudesign aliona kabisa wewe ukija ukawa mhubiri nitapata watu smart wanaomcha Mungu. Wewe ukija ukawa mwinjilisti utaleta roho nyingi kwenye ufalme wa Mungu. Wewe ukija ukawa nabii utasimama na kuonesha nabii wa kweli wa Mungu anapaswa kuwaje. Sio, umenielewa? Wewe ukija ukawa mwalimu wa neno kama Mwakasege mfano, utaweka standard ya mwalimu wa neno anapaswa kuwaje. Kwa hiyo sio issue ya shughuli yoyote. Kuna kazi maalum ambayo Mungu amekupa wewe tu. Hakuna mwanadamu mwingine anayo au anaiweza. Hata kama ataelekezwa atafanya, ila sio kama ungefanya wewe. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo una kazi, na kazi kwa mjibu wa Mungu ni ile shughuli iliyomsukuma Mungu akulete duniani. Kile kilichomfanya Mungu aache mimba nyingine zilizotoka kwenye kipindi kimoja na wewe akasema acha hata akitoka ila huyu hafi. Mzazi wako anasema ulipokuwa mdogo ulikuwa unaumwa mpaka nakuacha tu hapo, anasema ah bwana kama atakufa sawa tu. Ila cha ajabu ukufa. Hicho sasa ndio kinaitwa kazi. Moja kati ya uongo ambao umesababisha watu wasielewe maana ya kazi ni masuala ya pesa. Siku hizi imekuwa mafanikio ni kiwango gani, ni kiwango cha pesa ulichonacho au mali unazomiliki ndio unaitwa umefanikiwa. Lakini kiuhalisia kufanikiwa ni kufanikiwa kujua kilichokuleta duniani na ukakifanya kwa usahihi sana, kikamtukuza Mungu na kikaathiri maisha ya watu. Hapo you are too prosperous, too successful. Umenielewa? Sasa watu wengi wanafikiri mafanikio ni kuwa tajiri namba moja Tanzania, kuwa mhubiri mwenye makanisa mengi kuliko wote. No, hata ukiwa mchungaji wa mahali pamoja, ila kuna washirika wamemjua Kristo, wanatembea vizuri katika kweli, na umewatengeneza wamekuwa watu bora kwenye jamii, jamii na watu wanaomwakilisha Kristo kwa usahihi. Wewe hujafanikiwa kuwa na makanisa wala matawi, ila umekuwa na tawi moja ila la watu wa maana ambao wanamwakilisha Yesu. You are a successful pastor. Ila sasa kwetu atakwambia mchungaji huna hata gari, mchungaji unaishi kwenye nyumba ya kupanga, maskini wewe una wivu. Ni kwa sababu watu wa dunia hii kuna kitu kinaitwa materialism, roho ya vitu, roho ya kupenda fedha. Ni moja kati ya unabii uliotolewa kwenye kitabu cha Timotheo ya kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za watu watakuwa wenye kupenda fedha. Fedha atakuwa ni mungu mdogo mwingine atakayetokea. Kwa hiyo watu watapima mafanikio kwa pesa. Watu watakusafisha hata kama umekosea kwa pesa. Hiyo haiendi hivyo sasa kwa mjibu wa Mungu. Kwa mjibu wa Mungu mafanikio ni kufanikiwa kujua alichokuitia. Alafu cha pili, jiandae vizuri, kifanye kwa ufasaha mpaka dunia inufaike na wewe. Kuna watu kama Madam anaitwa nani? Anaitwa Sister Teresa. Nani anawahi kusikia mtu anaitwa Sister Teresa? Alikuwa sister mmoja nafikiri kule India. Hakuwahi kuwa bilionea namba moja, hakuwahi kuwa tajiri namba moja au tajiri wa mtaa. Lakini kwa muda alioishi aligundua kwamba Mungu amemtuma kuwa sababu ya kuishi kwa watu wengine wenye hali za chini, watu duni. Alifanya vitu vizuri mpaka imefika mahali mtu anakuambia, akitaka kutoa mfano kwamba wewe unasaidia sana, wewe umekuwa Mother Teresa. Yaani manake ndo standard ya utoaji na kujinyima ili wengine wainuke. Unanielewa sasa? Sasa kwa mjibu wa Mungu, uchumi wa Mungu hauta access kama haufanyi ulichotumwa kufanya. Ni kama serikali ikulipe wewe kama mwalimu wakati unashinda kijioni unacheza karata. Itakulipa? Unasema lakini hata kufikiri ukajua ucheze karata gani inahitaji akili. Watasema sawa ni akili, lakini sio kwenye hatujakuajiri ucheze karata. Umenielewa sasa? Sasa usije ukadanganyika kwamba Mungu anakubali chochote tu utakachofanya. Ni uongo. Hii ni kwa sababu dunia imeferi, mifumo ya dunia imeferi. Kwa hiyo watu wengi hawajafanikiwa kuwekeza muda kutafuta kusudi.
Na kwa kuwa hajatafuta kusudi, mtu hakuna anayemuuliza Mungu, Mungu mimi ninapaswa kufanya nini? Wakati unaniumba ulikuwa unaniwaza mimi nifanye nini? Niko Tanzania, haiwezekani ikawa bahati mbaya, mbona sijazaliwa Marekani? Mbona sijazaliwa Somalia? Kuna nini unataka na mimi? Hakuna anayemuuliza Bwana. Kwa hiyo watu wanaishi kiholela. Kinachotokea watu wanakuambia, wanaojitahidi wanakuonesha vipawa vyako. Anakuambia ukianza kuongea watu wanacheka, unaonaje uwe comedian? Unasema comedian ila kweli eh? Hata mimi nikiongea watu wanacheka, kwa hiyo na mimi niwe comedian. Mimi nikiongea watu wanacheka. Na situmii nguvu kuchekesha. Je, ni comedian? Hapana. Na kuna mtu akianza kuimba, hata apostle akisema apunguze kuomba kwa sauti miezi 2, anaimba huyu. Je, ni mwimbaji? Kuna vipawa vya asili, vyote hivi vina kazi kuelekea kwenye kusudi kuu, lakini sio vyote vinaonesha ulichokuja kufanya duniani. Umenielewa sasa? Sasa unapaswa ukae chini umuulize Mungu na ujipime, uangalie ndani yako, hivi mimi kitu gani ambacho ninapenda kufanya, ninaweza kufanya, nafurahia kufanya, hata ningekuwa silipwi ningefanya. Ondoa hela, alafu ukiona bado unaweza kufanya, hicho ni chenyewe. Ila ukiona ni hela, watanipa shilingi ngapi, hicho sio chenyewe.